Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo na mwanamke wake Paula. Tuko hapa na Marioo pamoja na mwanamke wake Paula. Hapo alikuwa Marioo anamuuliza Marioo alikuwa anamuuliza Paula kwamba kwenye album ambayo ni ya The God Son ya kwake Marioo ambayo inaenda kutoka tarehe 29 ni nyimbo gani ambazo anazipenda. So Paula akawa anasema anapenda kuna ule wimbo wa sijui My Daughter ambao Marioo kamwimbia mtoto wake. Kuna wimbo wa Unanichekesha, mara sijui ni kuna nyimbo akazitaja pale, lakini akasema albamu yote kiukweli ni kali sana. Paula anasema albamu yote kwa ujumla ametokea kuipenda sana, anaipenda sana. Sasa hapa nadhani tumsikilize.
Aha, ulikuwa unasemaje?
Naonea sana watu wivu.
Wivu? Why?
Watavyo enjoy kwenye album, yani the album is perfect.
Aha. Okay.
Kila kitu kiko on point.
What's your favorite song in the album?
Wangu, No One, My Daughter, Pini, Nairobi, yani zote.
Mtume. Mm-mm.
Ile ni choose zipi?
Okay. Sawa. Tuma salamu kwa watu watatu. Eh?
Jamani, watu wajiandae.
Aha, ulikuwa unasemaje?
Naonea sana watu wivu.
Wivu? Why?
Watavyo enjoy kwenye album, yani the album is perfect.
Aha. Okay.
Kila kitu kiko on point.
What's your favorite song in the album?
Wangu, No One, My Daughter, Pini, Nairobi, yani zote.
Mtume. Mm-mm.
Ile ni choose zipi?
Okay. Sawa. Tuma salamu kwa watu watatu. Eh?
Jamani, watu wajiandae.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, Marioo akaja akasema oh my God, she got jitters now. Akaweka tarehe 29 Novemba ngoma inaenda kuachiwa. Anasema follow the God Son album for more information. Hashtag the God Son, hashtag the God Son album. Pia akasema kwamba Paula siku zinavyozidi kwenda anafanana kweli na mama yake. Pia akasema kwamba sana yani, kwa sababu kwamba kabisa kwanza hapo kwa kucheka kwa sababu kwamba hadi sauti, kwa sababu kwamba mimi nilijua ni Kajala, kwa sababu kwamba hadi kuongea, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba hadi sauti, kwa sababu kwamba na mimi nimeona hilo, kwa sababu kwamba kumbe nao umeona kwa sababu kwamba yani umeniwahi walahi, wanafanana hasa. Yakasa kwamba umeona kwa sababu kwamba ndio hadi sauti na kuongea, kwa sababu kwamba sana yani, kwa sababu kwamba vile anakuwa ndo anazidi kuwa, kwa sababu kwamba yani kumbe bwana ukizaa ndo unakuwa binti, kwa sababu kwamba jidanganye. Yakasa kwamba inategemeana umezaa na nani, jichanganye ukongoroke woi, kwa sababu kwamba nenda kazae na Kasongo yeye ndo utajua hujui, kwa sababu kwamba Kasongo mwana wewo. Yakasa kwamba matunzo ndugu yangu, matunzo ndo kila kitu. Kwa sababu kwamba ukitaka kuwa mama yeye anasema kwamba nipe namba yako. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba inategemeana na mwanaume, lakini pia anayejua kutunza. Kwa sababu kwamba jichanganye, inategemeana na uliyezaa naye. Kwa sababu kwamba mbona Kasongo yeye. Pia akasema kwamba kila mtu atapendwa hivi, tutulieni tu. Foleni kwa Mungu ni kubwa sana, ila tutafika. Huyu akaja akasema kwamba umemaliza ise. Huyu akasema kwamba hata tukiwa wazee tutafikiwa tu. Kwa sababu kwamba mbona hamsogei mbele jamani, jua ni kali huku, tumechoka kusimama. Huyu akasema kwamba anasemaje, you have the prettiest wife for Mari. Huyu akaja akasema indeed. Kwa sababu kwamba Marioo tunaomba track number 8 a video queen awe Paula na Kajala. Huyu akaja akasema da mpaka nimepaliwa. Huyu akasema kwamba watafuta maneno. Huyu akasema pia kwamba ila ukizaa kama maokoto yapo unakuwa mrembo kweli kweli. Anasema sasa mimi na wewe tujichanganye.
Yakasema kwamba we jau sana mtoto wa kirangi. Yasa pia kwamba atakayesoma komenti hii Mungu amlinde, amtunze, amwepushe na kila adui. Amfungulie milango ya riziki, amin. Kwa sababu kwamba kuna mdada anatamani kuwa kama hivyo. Mdada kibonge, tafadhali karibu nipo. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa na mwanamke ambaye hafanyi kazi wala haingizi pesa, mwanaume kuna siku utalizwa tu. Yaani kama wewe una mwanamke na nyote ni vijana, ila kila kitu katika maendeleo yenu wewe ndio unahusika na hakuna anachofanya kwa ajili ya maendeleo ya familia unayotaka kusimamisha. Hata kama una pesa kiasi gani kaka, kuna siku utalizwa tu. Akasema kwamba unataka kusema Paula, kwamba unataka kusema unataka kusemaje? Maana Paula tayari ana shop with Paula brother. Kwa sababu kwamba akilizwa si hela zake kwani zako. Akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema if she is building for the good future of hers and his baby and his hubby. Anasema that is good. Anasema not the other way explained above. Hatima yake huwa ni kuumizwa tu. Kudate na mwanamke asiyekuwa na pesa, asiye na pesa, ni bora hiyo pesa umlee mama yako, watunze, kwamba hiyo pesa umlee mama yako, watakuumiza tu na ni lazima utaumizwa tu. Kwa sababu kwamba wanaume mna taabu walai. Yaani mwanamke akifanya kazi mnasema mjeuri, akiwa afanye kazi mnakosa la kusema. Anasema simdate basi na wanaume wenzenu. Huyu hapa kaja akasema kwamba bora akamlee mama yake kuliko kumlea mwanamke asiyekuwa na hela. Anasema hiyo pesa bora hata atumie kujenga kama kuna makaburi nyumbani kwenu ya ukoo. Utapata sawabu kuliko kumpa pesa mwanamke asiyekuwa na hela, ni laana. Na mwisho wake waga sio mzuri. Kwa sababu kwamba wewe kaka utakuwa bahili sana wewe. Na ndio wale mnaopenda kulelewa na mishangazi na kutegemea misaada. Basi Paula ana duka lake na mishemishe nyingi kibao za matangazo mitandaoni, na anapata hela na bado anapambana pia. Au yakaja akasema pia kwamba mtoto kaanza na wangu. Yakasema kwamba bora nilelewe lakini sio kulea mwanamke ambaye hana hela. Anasema kwamba hiyo pesa amtumie mama yako, wacha kulea mwanamke asiokuwa na hela. Kwa sababu kwamba wewe ndo unafaa utafute, kwamba wewe ndo unafaa utafute, maana ni kama hujala, ndio maana waropokaje tu na chuki imewatawala. Kemea hilo pepo, utakuja kufa maskini. Kwa sababu kwamba ngoja siku waje wakuumize ndio utaelewa nilikuwa naongea nini. Ndugu yangu, mwanamke asiyekuwa na hela na unamlea, kuna siku utalizwa tu. Sasa huyu hapa endelea kusikilia msimamo wake kweli kweli. Kwa sababu kwamba Baby Paula unapendwa bwana na mumeo mpaka na kuonea wivu aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe unajuaje, wewe unamjua Majani vizuri mahali ashapokea milioni 100 huko. Halafu mnasema nini? Hebu acheni wajukuu waje wajazane. Babu Amara kasharuhusu safi. Anasema nyie Kasongo yeye tulieni familia ikue. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini mnapendana sana nyie kwenye bando langu?